Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Yaqulu Allah azza wa jalla fil Qur'anil Karim: wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'ala an-nari huda. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayk innaka bilwadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Watukufu Islam, mama zangu, dada zangu mliohudhuria katika shughuli hii, nimepewa nafasi hii kuzungumza kwanza na nafsi yangu na kuzungumza na nafsi zenu. Ninayo kazi moja tu. Kazi yenyewe ni ya kuhudhurisha vitu hivi ambavyo viko mbele yenu. Lakini kabla ya kwenda kwenye kazi yenyewe, nimeona niseme maneno mawili matatu kulingana na kazi mnayoifanya, kazi ya kuhudumia wagonjwa, kazi ya kutembelea wagonjwa. Mgonjwa siku zote ni muhitaji, na katika vitu muhimu miongoni mwa vitu alivyonavyo binadamu na ni muhimu katika maisha yake, afya kwa mwanadamu ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa na vitu vyote, ukikosa afya na vitu vyote ulivyonavyo vinakuwa havina thamani. Kwa maana hiyo, kufanya kazi ya kuangalia wagonjwa ili wapate kurejeshewa afya zao si kazi ya mchezo. Ni kazi inayohitaji watu wenye subra. Ni kazi inayohitaji watu ambao wanamtegemea Mungu, kwa sababu mgonjwa hana atakachokulipa. Unategemea ulipwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kazi ya mchezo. Si kazi anayoifanya mtu akiwa anatumai kwamba kazi hii ninayoifanya itanilipa, ingawa kazi yenyewe inalipa duniani na inalipa pia akhera. Ndugu zangu, nimesoma aya chache ambazo ziko katika surati Taha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa mtume wake Muhammad, wa hal ataka hadithu Musa, imekufikeni habari ya Musa? Habari gani? Ana nini Musa? Kuna tukio gani? Wa hal ataka hadithu Musa idh raa naran faqala li ahlihim kuthu. Wakati Musa anatoka Madian anataka kurudi Masri, alipofika njiani akiwa na familia yake aliona kama kitu kama moto katika njia. Wakati anakwenda, alipouona moto ule, na inasemekana alikuwa ameshachanganyikiwa, hajui njia mahala pa kupita, anatafuta ni Kama atapata mwongozaji amuongoze. Ndipo alipowaambia watu wake, alipoiambia familia yake, hebu tulieni hapa, nisubirini ili niende hapo unapowaka moto. Yawezekana kuna mtu ambaye yuko hapo aliyeukoka moto huo, niweze kupata kuuliza. Faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, huenda nikapata kijinga cha moto kikatumulikia tukapata kuiona njia, au nikapata mtu anayeweza kuniongoza njia. Falamma ataha nudia ya Musa. Musa akiwa anaelekea kwenye moto ule, akasikia sauti inamwambia, ya Musa, e Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa, mimi ndiye Mola wako niliyekuleta huku, niliyesababisha hayo unayoyaona ni mimi Mola wako. Hapo ulipofika ni mahala patukufu, vua viatu vyako. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Naomba muandalaini hapo, makusudio yangu yako hapo. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, na mimi nimekuchagua wewe, sasa sikiliza ninayokwambia. Nyinyi mliokuja hapa wote mmechaguliwa, hakuna aliyejileta. Mmechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe mahala hapa. Unataka nini? Mwenyezi Mungu akikuchagua katika mahala pake anapopataka, mahala ambapo zipo mbawa za malaika zimewafunika, malaika wanasikiliza, wamepangana safa mpaka mbinguni. Halafu tukitoka hapa Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, kama hajui nini kilichokuwa kinaendelea, kulikuwepo na nini kule? Malaika wanaeleza kulikuwepo na hili na lile na lile, kuna fulani kafanya hivi, fulani kachangia, fulani kabana. Anasema yote yasemwa, lakini za kwangu hazitoki. Malaika wanamweleza Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa yote wanataka nini hawa? Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, hawa wote unaowaona, uliowaona, wote wanahitaji pepo yako. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, kuweni mashahidi wote wote wote, nimewakirimu pepo. Muombeni Mwenyezi Mungu atukirimu pepo. Na wanajikinga na nini? Malaika wanasema tumewasikia wakisema tukinge na moto ya Rabbi, tukinge na moto ya Rabbi. Wanajikinga na moto wako. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, kuweni mashahidi wote, nimeshawakinga na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Musa huyo huyo, nitumie muda mfupi tu. Katika zama za Nabii Musa, yuko bwana mmoja katika waliokuwepo zama zake, alikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha. Akila leo akapata chakula, kesho hali anashinda na njaa mpaka kesho kutwa. Zikaenda siku mpaka siku moja akakaa akasema, Mwenyezi Mungu, nakula leo, kesho nashinda na njaa, kesho kutwa napata chakula, hii riziki yangu ipo haipo? Mwenyezi Mungu, mbona mimi ninayo itikadi kwamba riziki yangu ipo, madhali niko duniani riziki yangu ipo. Lakini Haya mambo ya kuniwekea Mungu ukanipimia, nataka uyaondoe. Anajiuliza ndani ya nafsi yake na anajieleza. Siku moja yuko katika mahala wanazungumza, watu wakawa wanazungumza kuhusu Nabii Musa. Nabii Musa anavyoongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akienda anaongea naye anarudi, akaamua kwamba amtafute Nabii Musa, akimuona amwambie. Siku moja Mungu si Athumani akakutana na Nabii Musa. Sikiliza maneno aliyomwambia Nabii Musa. Akamwambia, Musa, ambia mimi ni fulani bin fulani. Ndani ya ulimwengu huu nina shida moja, ni kila leo kesho nashinda na njaa, kesho kutwa napata chakula, lakini sistimu hii mimi hainiridhishi. Na kutuma wewe unaenda kuongea na Mungu, na kutuma nenda kamwambie Mungu kwamba mja wako fulani bin fulani, kama riziki yake ipo kwako, kamwambia anipe yote mkononi mwangu, halafu mimi ndiye nitakayejua nitakavyotumia. Haya mambo ya kuniwekea leo nikala kesho nikashinda na njaa siyataki. Lakini mjue huyu anayesema hivyo ni nani? Si mtu wa kawaida tu, ni mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu, anamcha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua. Nabii Musa alipoyasikia maneno hayo akamuitikia, halafu akaondoka. Amefika Nabii Musa kula anakoongea na Mwenyezi Mungu, wameongea na Mwenyezi Mungu, wamemaliza. Nabii Musa anaaga. Mwenyezi Mungu akamuuliza Nabii Musa, "E Musa, huna ujumbe uliopewa kuniletea?" Nabii Musa akageuka. Sasa Nabii Musa aliyaona yale ni maneno ya kipuuzi, atamwambiaje Mwenyezi Mungu maneno yale? Akamwambia, ya Rabbi, kuna mja wako fulani bin fulani kanituma kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, sikiliza, nimekubali maombi yake. Riziki yake iliyoko kwangu, riziki yake iliyoko kwangu ni sawasawa, piga mfano wa mtu aliye na shilingi 40 ndizo zilizoko kwangu, na hizo nimekubali kumpa. Lakini utaratibu gani ninatumia ni huu hapa. Nenda kamwambie mtaa anaoishi kuna tajiri mmoja leo nakwenda kusababisha yeye na mfanyakazi wake wakosane. Sasa huyo tajiri atapita katika mtaa anatafuta mtu wa kwenda kumfanyia kazi za nyumbani. Akimuona tajiri huyo anapita, akubali kwenda kufanya kazi kwake. Samahani, mshahara wake au riziki yake iliyobaki kwangu ni kama 70,000 au tufanye shilingi 7, vyovyote utakavyofanya. Basi muda ulipofika, yule bwana Musa akarudi kwa yule bwana akamwambia, maombi yako nimeyapeleka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amekubali, na utaratibu alionipa ni huu. Katika mtaa wenu kuna tajiri leo atakosana na mtumishi wake na atapita anatafuta mfanyakazi. Subiri. Yule bwana akakaa nje barazani anasubiri. Time ilipofika, yule bwana na mfanyakazi wake nyumbani wakakorofishana, akafukuzwa. Alipofukuzwa yule bwana hawezi kukaa nyumbani, ana nguo za kufua na yeye ana shughuli nyingi. Akatoka anauliza uliza anapata wapi mfanyakazi. Bahati nzuri kamkuta yule bwana yuko nje. Akamweleza yule bwana, akamwambia niko tayari kwenda kufanya kazi nyumbani kwako. Akamchukua Akaenda naye nyumbani. Kufika nyumbani akamwambia, kazi zenyewe hizi hapa, utafua nguo, utanyosha. Afadhali ya kufua nguo, kwa sababu zake alikuwa anafua, lakini kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya, kunyosha alikuwa hajui. Akifua za kwake anavaa hivyo hivyo. Akapewa nguo kwenda kufua. Alipokwenda baharini kwenda kufua, alipoanika alirudi na nusu nguo. Kama zilikuwa 20, 10 zilirudi, 10 zilipotea. Alipokaa kunyosha, 10 zilizobakia, 5 ziliungua, 5 ziko salama. Kunyosha hajui. Tajiri aliporudi jioni, anakabidhiwa nguo karibu robo. Akasikitika, lakini atafanyaje? Lakini ndiyo mara ya kwanza huyu akasema, ngoja nimpe nafasi, kwa sababu hakuzoea hizi kazi. Lakini kadiri alivyofanya kazi, kazi haikuwa nzuri. Tajiri akaona hapa atapoteza kila kitu, atapata hasara tu. Akamwambia, na wewe nakufukuza. Baada ya siku 3 akafukuzwa. Akamwambia, lakini ninavyoangalia katika mshahara wako unaopaswa kuupata wewe ni shilingi 7 au shilingi 70. Yule bwana kwa sababu alishaambiwa kwamba riziki iliyobakia kwa Mungu ni shilingi ngapi? 7, hakubisha, akachukua akaweka mfukoni, akatoka akarudi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, anao watoto watatu na mke mmoja. Akawaita, akawaweka mbele yake, akawaambia, wanae, wanangu, ninazo shilingi 7 hizi mbele yangu, nikizimaliza hizi nitakuwa sina umri wa kutosha, nitatoka duniani. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi wanangu, mimi ni maiti mtarajiwa, kwa sababu hii pesa haiwezi kunifikisha popote. Akachukua shilingi ya kwanza akampa mwanae wa kwanza, akachukua ya pili akampa mwanae wa pili, akachukua ya tatu akampa mwanae wa tatu, akachukua ya nne wanae watatu akawapa shilingi 3. Akabakia mkeo, akamwambia, mke wangu, hii ndiyo mara yangu ya mwisho mimi na wewe. Pesa nilizo nazo ni hizi hapa, chukua na wewe shilingi 1, riziki yenu iko kwa Mwenyezi Mungu, ya kwangu ndiyo hii. Akachukua shilingi 1 akampa mke wake, akatumia shilingi 4, akawaambia wanaye na mkewe, kwa herini. Akawacha watoto wake wanasikitika, akamwacha mkewe anasikitika, lakini atafanyaje? Kumbuka, kumbuka ndugu yangu, hicho ulicho nacho iko siku hata bila kuambiwa kukiacha utakiacha tu. Hicho ulicho nacho unachokiona ni kigumu kutoka, iko siku kitatoka, na wallahi hutoweza kukizuia, hutoweza. Wangapi walikuwa na mali, ni matajiri wa kusifika, wana majumba, wana magari. Leo ukienda kwenye kaburi yake, hata ukikanyaga hivi hawezi kukwambia umenikanyaga, na wakati alipokuwa duniani usingeweza kuthubutu kufanya hivi. Yule bwana anawaambia wanaye kwa heri, anamwambia mkewe kwa heri. Iko siku, iko siku, siku itakapotoka roho ya mumeo au itakapotoka roho ya kwako, wallahi wataitwa wanao na watakuja chumbani kwako, wamkute baba yao amelala, na wewe ndio unayemhangaikia.
Aje mtoto wa kwanza amshike baba, aite baba, baba, hana majibu. Aje wa pili aite baba, baba, hakuna majibu. Umekwisha. Bwana anamwaga mwanae, anawaaga watoto wake, anamwaga na mkewe, anatoka. Kama utakumbuka, anatoka akiwa na shilingi ngapi? Katika saba kagawa ngapi? Kabaki na ngapi? Anakwenda wapi? Alipotoka nyumbani kwake, mkewe analia, watoto wanalia. Baada ya hatua kama 70, anakutana na mtu, anamwambia, ndugu yangu, mimi hapa unaponiona nina siku ya 4 sijala chakula. Kama una chochote cha kunisaidia, hebu nisaidie. Yule bwana akaingiza mkono wake ndani ya mfuko wake, akatoa shilingi moja, akamwambia, ndugu yangu, ninayo shilingi moja hii, chukua. Kabaki na ngapi? Akatoka akaendelea na safari yake. Alipofika kamaliza hatua kama kiasi, akakutana mtu mwingine. Huyu anayekutana naye hata kusema hawezi, anamfanyia kwa ishara kwamba tumbo liko tupu, hana chochote. Hata kusema hawezi. Wa kwanza alimwambia, huyu wa pili hana hata kauli ya kusema hana. Yule bwana akaingiza mkono mfukoni, akatoa shilingi moja, akampa yule bwana. Kabaki na ngapi? Anakwenda wapi unavyodhani? Riziki ikiisha anaenda wapi? Na kuuliza, ungekuwa wewe? Ungekuwa wewe? Yule bwana alipofika mahala ambapo ni mbali, watoto hawezi kupata habari yake, wala mkewe hawezi kujua yuko wapi, akatafuta msikiti, akasema mimi nitafia humu ndani. Akaenda sokoni akiwa na shilingi moja, akanunua mahitaji yake ya shilingi moja, akaja nayo msikitini, akala, akamaliza, akajua sasa riziki imefanyaje. Katika kijiji kile au mtaa huo aliyokwenda au kwenye msikiti huo, kuna bwana mmoja ana mkewe, miaka nenda rudi, mke hajazaa. Ndani ya mwezi huo wa huyu bwana anakuja kukaa msikitini mle, ndani ya mwezi huo, no, miezi kadhaa iliyopita, mkewe alipata ujauzito. Furaha aliyoipata, akamwahidi Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, siku mke wangu akijifungua, natoa nadhiri kwako kwamba nitatoa shilingi 700,000, na 700,000 hii sitompa yeyote, isipo nitamtafuta mtu mcha Mungu, na mcha Mungu nitampata msikitini, nitakayemkuta yuko peke yake, wakiwa wawili si zao. Na akizaa mtoto wa kike, wa kiume 700,000, wa kike 14,000. Na hizi sharti ni apate yule aliyoko msikitini peke yake. Siku ile yule bwana anaingia msikitini pale na amekula riziki yake imekwisha. Mama wa yule bwana yule akajifungua siku hiyo mtoto wa kike. Nadhiri yake shilingi ngapi? 14,000 au 1,400,000.
Ilipofika baada ya ibada, yule bwana msikitini akawaambia viongozi, naomba nilale hapa ili nipate kufanya ibada zangu. Viongozi wakasema haina neno, haina neno, we lala. Ilipofika usiku, kwa sababu ahadi ya yule bwana ni lazima mtafute mtu aliyoko msikitini, akafunga mzigo wake wa pesa, akaanza kutembelea misikiti. Sasa yule bwana riziki yake imekwisha, na yeye ahadi yake lazima roho yake itoke akiwa anamtaja Mwenyezi Mungu. Baada ya mambo yote akakaa mihrabu, akaanza kumtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yule bwana wakati anatembea anatafuta mtu, mara anapita msikiti ule anasikia sauti. Anasema inawezekana bahati yangu ikawa ndio msikiti huu. Inawezekana kuna mtu humu ndani. Kweli yule bwana sauti yake ikawa inaendelea. Anamsubiri nani? Riziki imekwisha, anamsubiri malaika al-mauti. Yule bwana aliposikia hivyo akagonga mlango. Yule bwana anamsubiri nani? Huku huyu bwana anafanyaje? Aliendana anafikiri nini? Sasa badala ya kufungua mlango ikawa ni ishara inayomtambulisha kwamba sasa malaika al-mauti anakuja. Ile la ilaha illallah iliyokuwa inatoka kwa utaratibu sasa haitoki vile inavyotakiwa. Anajua wewe unafanya mchezo na malaika al-mauti. Anajua malaika al-mauti ndiye anayekuja. Yule bwana alipoona mlango haufunguliwi afanyeje? Akautia teke. Alipoutia teke mlango ukafunguka. Hebu niambie, yule anayemsubiri malaika al-mauti hali yake ikoje? Mbavu zote zimeshakatika katika bila ya kuguswa. Mwili wote umeshaisha kazi bila ya kuguswa. Yule bwana na fuko lake la pesa akaja mpaka pale, akamgusa mabegani, akamwambia, ndugu yangu, hebu geuka. Huyu alipogeuka akakuta ni mtu kama yeye. Akampa historia nzima, akamwambia, hii amana yako nakuachia, kuna 1,400,000 nakuachia. Yule bwana unajua alisemaje? Alimwambia yule bwana kwamba umekosea, hizi pesa si zangu, mimi riziki yangu imekwisha. Akamwambia kaa nikupe historia. Akamwelezea historia yake mpaka kufikia pale riziki yake ilikuwa imefanyaje. Akamwambia ondoka na pesa zako. Iko siku, iko siku, iko siku ile ambayo unakataa kuitoa leo, iko siku ile uliyoificha utataka kuitoa na wala hutapata mtu wa kuipokea, hutapata. Akaelezewa historia. Alipoelezewa historia akaona kweli inawezekana nimekosea. Akasema lakini mimi sikuachii, hii pesa utachukua tu. Huyu akamwambia sizichukui. Wakabishana pale, huyu yuko huku na yule kule, na katikati iko nini? Pesa. Akamwambia bwana, unanichelewesha, malaika al-mauti atanikuta mimi naongea maneno ya kipuuzi, toka nenda zako, mimi nifanye ibada. Akamwambia sikuachii mpaka asubuhi. Watu wanakuja kusali msikitini, wanakuta watu wanabishana, wakaziweka pesa pembeni, wakafanya ibada. Wakamwambia leteni kesi yenu. Wakaeleza kesi yao. Nani ataamua? Pesa apeleke yule bwana au sio zake, huyu aende akamtukue mtu mwingine? Nani anaweza hiyo kesi? Wakamwambia yule bwana, hapa lazima tumsubiri Musa. Musa ndiye atakayeamua kesi hii. Mara bahati Musa anakuja. Wakamwelezea ile kesi, na yule bwana anamjua, anamwambia riziki yangu ishapata, nimemaliza jana usiku. Akaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari hii Jambo la kwanza kumueleza Mwenyezi Mungu lilikuwa ndi hili. Yule mtu uliyempa riziki yake leo analetewa 1,400,000, imekuwaje? Subhanallah. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, nenda kamwambie mja wangu, nenda kamwambie mja wangu, watu kama yeye kuondoka duniani, dunia itabaki tupu. Nilipompa shilingi 7 akawaonea huruma watoto wake, mkewe, familia yake akaionea huruma, akawapa shilingi 4. Hilo lilitikisa moyo wangu, hilo lilinifanya na kunizidishia mapenzi juu yake. Si hivyo tu, alipotoka nikaona Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa kwamba inawezekana yalikuwa mapenzi ya mkewe na watoto wake. Nikampa mtihani wa mtu ambaye hajala siku 3, akamuomba. Alipomuomba na yeye hakukataa, akampa. Ikanizidishia huruma, nikampeleka kwa mtu wa tatu ambaye alikuwa hawezi kusema. Huyu alikuwa anasema, hebu nimpelekee asiyesema, je, atampa? Alipokwenda kwa mtu ambaye asiyesema, naye akampa. Akamwambia, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, nenda kamwambie kuondoka kwake dunia itakosa watu wa kutufanya tuionee huruma dunia, wakiwemo watu aina hii. Dunia tunaionea huruma, tunaacha kupeleka maafa ya aina mbalimbali kwa sababu ya watu hawa. Nenda kamwambie 1,400,000 achukue ni za kwake, nimempa, na juu ya 1,400,000 nimemuongezea umri wa kula pesa hiyo mpaka iishe. Ndugu zangu, nimeyasema haya kwa sababu nyinyi mnatumia wakati wenu, mnatumia nguvu zenu, mnatumia muda wenu kwenda kuwashughulikia watu ambao wana haja, lakini Mwenyezi Mungu anawaoneni, atakulipeni. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe. Na sisi ambao hatushughuliki tunapaswa kuwaunga mkono hawa wanaofanya hivi, na kuunga mkono kwenyewe ni kama vitu hivi vimeletwa mbele yenu. Tutatoa mnada hapa, itauzwa shuka. Usifikiri shuka yako ya nyumbani, hapana. Utanunua msahafu, usifikiri msahafu ule, hapana. Fikiri kwamba namsaidia mtu ambaye hana uwezo ili apate uwezo, na mimi Mwenyezi Mungu anisaidie. Mtakuwa tayari inshallah?